Matatu anayegonga, makofi matatu kwa juhudi zake, makofi matatu kwa wafadhili wetu.
Kwa bwabwa mngekuja. Ya mtume. Sasa hivi mko mbali. Au ndio mnaoga usiku hapo? Safi.
Yaani hapa hata usiku unakuja, wewe tena kuogopa. Haya, ongea jamani naye kidogo vitu kileke. Taweza au
Ndio ana nguvu kweli. Imekuwa habari wanaume zetu na mamba. Sasa hivi tumepona. Na kuna wanaume watuoe. Tunaongea.
Yaani kwa nini hamuonyeshi kama mna furaha kupokea?
Yaani katika sehemu zote tulizopita hapa sasa ndo ameangusha kweli kweli.
Tuko na nyimbo
Kitongoji cha Gongoni safi. Safi. Kina mama mpo? Tupo. Kina baba mpo? Tupo. Mambo? Safi. Asante. Mimi nimesimama hapa, naitwa Fatuma Juma Mazinda. Nimezaliwa Magogoni, kitongoji cha Gongoni. Tunatoa shukrani zetu waliotukia mabomba, tuepukane na mamba, tuepukane na maji machafu. Kina mama tuogopeni mtoni, tutumie bomba. Hata hivyo bomba ni dogo, watu wengi. Kwa hiyo tunaomba wafadhili mtusaidie mabomba mawili.
Kwa jina naitwa Zainabu Dipilali, natokea kijiji jirani, lakini kwa sasa naishi hapa, nimeolewa hapa Magogoni. Nawashukuru sana viongozi ya kutufanyia hapa, kutufanyia msaada huu. Mungu awalipe viongozi wa kijiji mpaka uongozi wa juu uliofanya msaada huu, na tunawaomba watufanyie wepesi, baadaye watuongezee kisima kingine, maana kisima hiki ni kidogo na tupo wengi. Kwa hiyo tunawaomba sana viongozi na ndugu zetu waliofanya msaada huu, Mungu awazidishie na watuletee visima vingine, maana tunapata shida sana, maji yakijaa mtoto mdogo huwezi kumtuma.
Mimi Omar Juma Mazinda nimezaliwa hapa, shule nimeanza 71, nimemaliza 77. Nachoomba ndugu zangu mliokuwa huko kutuletea sehemu hii ya kujenga kisima, naomba mtuzidishie visima hata vitatu, tuko wengi, msituone hapa sisi, lakini wengine wako nyumbani. Hapa tulikuwa na shida zaidi ya kukamatwa na mamba, viboko wanatusumbua, wanyama kila aina hapa wanatusumbua kutokana na maji. Wamekamatwa watu kibao sana. Aliochimba kisima hiki kwanza Mungu amjali, amweke sehemu nzuri sana. Anamwombea mabaya shauri yake.
Haya bwana.